What's poppin'? What's poppin'?
Moja ya video ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Messi wa Bongo Flava Rich Mavoko akiperform kwenye maeneo ya bushi, yani ndichi kabisa, kitu ambacho kimezua maswali mengi. Wapo ambao wanaamini kuwa kwa hadhi ya Rich Mavoko hakustahili kupiga show kwenye eneo kama hilo, na wengine wakimuunga mkono kwamba ni kawaida tu kwa msanii kwa sababu yupo kazini na anafanya kazi yake ya kutafuta maokoto, au sio? Nay wa Mitego, my brother, wewe umekuwa ukifanya sana shows za mikoani, hii kwako unaitafsiri vipi?
Nimeshangaa watu kwa nini wameshangaa. Labda ni kwa sababu ya aina ya msanii mwenyewe na the way ambavyo huwa wasanii wanajitengeneza mazingira, sijui ndio wanasema kujibrand, sijui kufanya nini, lakini ile ni show fulani hivi za Wasukuma, show za watu wa asili, naweza kusema hivyo. So mimi nishazifanya nyingi, nishafanya zaidi ya 10 na for well kabisa. Ile ni show ambayo ni ya uwanjani, pale ni uwanjani, lakini wenzetu kuna kitu kidogo ambacho mimi nime experience na nimejifunza kupitia show za asili, hasa upande wa kanda ya Ziwa, na wanaheshimu sana wasanii wao. Sehemu inaweza ikawa ni uwanjani, lakini hakuna hata ukuta. Wao huwa wanazungusha tu kamba na watu wote wanaingia na wanalipa, hakuna anayeingia bure. So ile sio PA, ile ni show na watu wamelipa, na naona yeye nadhani alianza kuimba mapema, lakini zile ni show ambazo zinafanyika kila siku, hazina Jumapili, hazina Jumatatu wala Jumanne, na ni show ambazo zinajaa sana. In short ni kwamba wasanii tu wamejitengenezea mazingira tu ya wakionekana hizo sehemu, ndio kama hivyo inakuja story. Sijajisikia vizuri kuona Mavoko yupo kwenye show, yupo kazini, lakini watu wanasikitika. Ni kwa sababu ya the way ambavyo wasanii wanajitengeneza, lakini ile ni show na ni show ambayo ina hela nzuri, tofauti na kukaa mjini kila siku hauna kitu na unasema unajibrand. Zile show zina hela nzuri, zina hela nyingi, in short naweza nikasema hivyo. So niwaambie tu mashabiki ambao wengi ni wa mjini ambao hawaelewi hizo show. Hizo show zina hela, hizo show zina hela kuliko kukaa mjini na kusema unajibrand kila siku wakati hupati show yoyote. So kwangu mimi Mavoko naona yuko sahihi kabisa pale, yupo kazini na aendelee kufanya, kwa sababu usiingie kwenye mazingira magumu ya kufa njaa wakati kwa kuogopa nani atasema nini, wakati kuna sehemu unaweza ukawa unapata hela kila siku ni nzuri na ukafanya vitu vikubwa vya msingi bila hata watu kujua wewe unafanya show kila siku. So kwa mimi nahisi amefanya maamuzi mazuri na watu waache kushangaa, haswa watu wa mjini. Watu wa kanda ya Ziwa wanajua nini kinaendelea. Pia nimeona watu Twitter walivyoposti, kwa wale ambao wanauelewa wanajua. Mimi ukiingia hata kwenye Instagram yangu, na niwaambie tu watu kuna show nimeposti naimba juu ya gari, uwanja umejaa. Ndio design ya show hizo hizo. Hizo show wale watu wote wamelipa. Sio mkutano wa siasa ule, sio mkutano wa mwenyekiti, sio show ya Mwenge wala sio show ya nini, ni show za watu huko mikoani, ndani ndani, wilayani, ambazo sometimes hakuna hata ukuta, wanazungusha kamba na hakuna mtu anaruka kamba, wanalipa kiingilio na unaenda kufanya performance pale na pesa nzuri sana inapatikana.
Na kuna picha ambayo ilikuonyesha kama uko naye hivi pale, ilikuwa ni siku hiyo hiyo au?
Ni tofauti, ni tofauti. Mimi sijakutana na Mavoko. Mavoko ni mshikaji wangu, ila sijakutana naye kama mwaka hivi kama sikosei. So hizo show wasanii wanaozifanya hizo mikoani au wanaoziandaa wako wengi, sio mmoja tu, wako wengi. Sasa wasanii wa asili wa kanda ya Ziwa mara nyingi show zao wanaziandaa wenyewe, na wakikutaka msanii wa Bongo Flava wanakulipa. So huu ni utofauti na kitu ambacho watu wengi sana hawakijui. Na pia show za hivyo ukiziandaa mwenyewe, ukipata experience na kuziandaa mwenyewe, zinalipa zaidi.
Oh yes, so ikabidi tumcheki mwanetu Rich Mavoko kuweza kujua what's poppin kuhusiana na hiyo issue.
Sawa basi poa, baadaye maana nimelala. Baadaye kwa sababu nimepumzika.
What's poppin'? What's poppin'?